Zoezi la kuweka tembo kola, na zoezi hili linafanyika katika mikoa ya Singida na pamoja na mkoa wa Tabora. Tuko kwenye maeneo ambayo tembo wako kwenye maeneo ya wananchi, na lengo kubwa la kuweka kola kwenye tembo hawa ni kufuatilia kwa karibu kabisa mienendo yao ya tembo ambao wako kwenye maeneo ya wananchi. Zoezi hili tunafanya kutokana na matatizo ambayo yamewahi kutokea katika maeneo haya ambapo tembo wamekuwa wakisumbua wananchi pamoja na mali zao. Zoezi hili litasaidia kupunguza migongano baina ya binadamu na wanyamapori, kwa sababu wadau wetu ambao ni TAWA pamoja na wadau wengine ambao wanafuatilia tembo kwenye maeneo haya, hususani halmashauri zote ambao ziko kwenye mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora, watakuwa wanafuatilia tembo hao kwa karibu, kwa sababu tunatumia teknolojia ya GPS satellite collar. Na tembo hawa ambao tunaweka mikanda ni takribani tembo sita katika mkoa wa Singida na tembo sita katika mkoa wa Tabora.
Mimi ni kamishina msaidizi mwandamizi wa hifadhi HN Nyanda, pia ni mkuu wa kanda kati. Zoezi hili kwa upande wa kanda kati hususan wilaya ya Manyoni na mkoa wa Singida ni muhimu, sababu ni maeneo ambayo yanakabiliwa na changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Kwa zoezi hili tutaweza kufahamu mienendo ya tembo na pia kujua mtawanyiko wao.
Zoezi hili limeanza jana, linaendelea vizuri na hadi siku ya leo, siku ya pili, tumeshaweka kola tatu na sasa hivi tunaelekea kuweka kola ya nne, na zoezi hili litakamilika ndani ya siku 3 zijazo, na tuna imani kabisa kwa kutumia vyombo vya kisasa kama helikopta pamoja na magari na ndege tunafanikisha zoezi hili kwa muda uliopangwa. Rai yetu kwa serikali, tunashukuru sana serikali kwa kutambua umuhimu wa kufuatilia tembo hawa katika maeneo haya ya wananchi na kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa salama na mali zao, na tutahakikisha kuwa wenzetu wanaotumia muda wao mwingi kufuatilia tembo kwenye maeneo haya ya wananchi watakuwa tayari kuwafuatilia tembo hawa kwa karibu na kuhakikisha kwamba taarifa sahihi inapatikana kwa muda na wakati sahihi.